Nikasema bwana ya basi mimi nimekuja kumuona Kagere. Kagere inawezekana ni mwanangu, nimekuja kumuona. Nisaidie kwa hili. Akasema Kagere sasa hivi wameenda mapumziko kidogo. Labda akirudi. Angekuwepo hata leo mungeenda kumuona, lakini kwa sababu yupo basi ngoja tusubiri arudi. Alivyorudi alienda kumuona Kagere yeye mwenyewe. Jibu nilipomfuatilia akanipa jibu alilonipa ni kwamba Kagere yeye alisema hivi, Tanzania hana ndugu, ndugu zake wako South Africa. Unaona? Nikaona jamaa wengine wawili ambao wako karibu na Simba. Wengine anasema awapi uwazi, anamwambia ngoja nikakaulizie nyumbani. Mwingine anamwambia nataka maelezo ya huyu bwana, maana wameshafika kama watatu sasa, mimi sijui hilo. Basi.
Na mzee unajua alisita kwenda nani mahakamani, unakumbuka tulimpa hiyo idea kwamba kama Meddie Kagere hataki kuitika wito wake aende mahakamani akafungue afungue kesi ya kuomba ni
Akape. Na yeye alikataa. Na yeye alikataa kwa sababu tulikuwa tunamtakia mema kijana, kwa sababu mchezaji ukishaanza kumtoa tena kupeleka kumpeleka huku kumrudisha huku, inakuwa tayari unamuondoa katika concentration ya mpira. Na mara mwisho nakumbuka alikuonyesha jezi akiwa anaenda uwanjani, akatupa historia alipokutana na mama yake. Kuna vitu alitupa vingi sana, lakini leo tumefika hapa kwa tukio lingine tena ambao
Ndio. Tumefika kwa tukio zito la masikitiko la kuhuzunisha kuhusiana na kifo cha mzee Vedastus Katorogo.
kabisa.
Amefariki akiwa na umri wa miaka 61 na amefariki akiwa hapa nyumbani ambapo tumefika. Jamani, tuko visentimita vichache kutoka nyumba ya msiba, yani tuko msibani kwa mzee Vedastus the late, baba Vedastus Katorogo.
Msiba, msibani. Na mzee Katorogo amefariki bila kutimiza ndoto yake ya kuweza kumuona ambaye kipenzi chake, raha yake, kushindwa kumuona Meddie Kagere ambaye kwa namna moja au nyingine kashindwa kumuona mtoto wake.
Amefariki akiwa na dukuduku ama matamanio ya kihoro cha kutaka
Kiholo. Dukuduku linakuwa zito sana na wewe, tuko msibani. Kihoro.
sawa, kihoro cha kutaka kukutana na yani sio mtoto wake, yani yeye yes, anaishi yule mtoto wake, kwa hiyo waenda ukapime DNA ndio ilikuwa ndio lengo lake.
Mtoto wake. Japo na sio kama kumuona alikuwa muone, alikuwa anaenda sana uwanjani. Kwa taarifa yako, anaenda sana uwanjani kumsogelea.
Lakini kumsogelea
Sasa vile viwiko vilikuwa vingi vile.
wiko
Na hii mimi kwa namna moja nyingi, baada ya kuongea na familia, lawama zangu zitakwenda moja kwa moja kwa msemaji, kwa sababu yeye ndo afisa mahusiano.
Yes, kabisa. Na afisa mahusiano sio tu utuletee taarifa kutoka ndani ya taasisi ambayo unaiwakilisha, si ndio? Pia uyatoe huku nje uyapeleke ndani.
Ndani.
Sasa msemaji yeye hataki kuyatoa ya nje huku kuyapeleka ndani, ameshindwa,
Tusikitike kidogo, hili la kusikitika sana.
au sio eneo lake lile.
Bado ndio ile afisa ile ndio afisa mahusiano. Unapamba mahusiano ni yani unafanya wanasema interdependent. Wewe ndio unatengeza wale kule kutegemea wewe na wale sawa, wewe unakuwa kiungo.
Bwana, ukiitisha presi waandishi wanakuja, tunachukua, kuna nini?
Kuja sisi tunachukua, tunakula, tunapata content. Na wao ukiwa na jambo unakuja unaambia jamani, ametokea mzee, tukathibitisha kumuondoa shaka, alimtaka Kagere tukamkutanisha, akamuuliza vitu, akaenda kupima, sio babake, lakini Kagere kwa mapenzi yake anasema asante, mambo yameisha. Ibidi iwe hivyo.
Lakini msemaji Haji Manara amefanyaje?
Yeye msemaji anahangaika na Priska Kishamba tu.
Bana we, ndio hivyo kweli
Ndio anachokijua.
jamani, tuko msibani.
Msibani, tuko msibani.
Yes, tuko msibani.
Na hapa ndo tunaingia, lakini nia mzo tukamuone tukipata bahati ya kuzungumza na yule bwana ambaye tulizungumza naye mara ya mwisho.
Kwa hiyo
Alikuwa si ni mtoto nani, alifunguka vizuri sana, vizuri sana.
kabisa,
Na hao ndio, na kuna daftari hapa naliona ndugu yangu.
yes, daftari liko pale.
Sisi kama WAZEEWAMBANGA Tunasema inna lillahi na ilaihi rajiun.
Wa inna ilaihi rajiun.
Sisi wote ni wa Mwenyezi Mungu na kwa Mwenyezi Mungu tutarejea. Na huu ni mwenyeji wetu. Nakumbuka mara ya mwisho tumekuja hapa tulifunguliwa gari tukaingia mpaka ndani tukazungumza za siku nyingi.
Mwenyeji wetu. Na tulizungumza na
Mzee mwenzangu, kwanza poleni.
Salama sana.
kwema, poleni sana na msiba.
Asante sana. Shukuru sana kufika kwenu pia na kutufariji.
Ndio.
Msiba tuliokuwa nao umetokea ghafla. Mwenzetu katutoka bila kutarajia, hajaumwa muda mrefu. Lakini tunamshukuru Mungu kwa sababu hakuna anayejua kesho yake.
Ya kweli.
Na toka kipindi kile wakati mnapambana kuhakikisha kwa mnafanikisha azma yake, alikuwa ana matatizo haya au matatizo kayakutia huku?
Mimi nilikuwa nashinda naye mara nyingi kama mtu wangu wa karibu, rafiki yangu. Nilikuwa nakuja kumtembelea sana hapa na alikuwa anakuja kunitembelea ofisini kwangu. Hajawahi kuwa na matatizo ya kiafya. Alikuwa anaruka mitaro, mimi ninaporuka na mwenzangu naye anaruka.
Maana yake alikuwa physical fit.
Kwa hiyo tulikuwa physically fit, alikuwa physically fit. Hata mimi nilipopata taarifa kwamba anaumwa, nikachukulia labda ni homa tu ya kawaida, lakini nilipofika nakuta kwa kweli hajiwezi. Yaani ghafla amezidiwa.
Amezidiwa.
Kwa hiyo nilikuwa yani ni kama nimevurugika akili kwa sababu natamani kumsaidia lakini hujui uanzie wapi. Natamani uzungumze naye haongei.
Hospitali walisema.
Hospitali alishaenda, alishapelekwa hospitali, akapata huduma, akawekewa drip, akapata vipimo. Baadaye vipimo vikaonyesha kwamba ana UTI ambayo ni kali sana. Kwa hiyo ikawa tunasema ngoja tuendelee kutumia zile dawa kwa sababu aliandikiwa dawa, yani sindano za masaa. Kwa hiyo ilibidi tusubiri tuone reaction ya zile dawa, lakini hatukuona kama kuna improvement. Kwa hiyo kwa jinsi ilivyokuwa mambo yanaendelea, ilikuwa ni ya kukatisha tamaa.
Sawa sawa. Na
Hatimaye siku ile ile Jumanne usiku akafariki. Kwa hiyo tukafanya utaratibu wa kumtoa hapa mwili wake tukaupeleka Lugalo.
Alifarikia nyumbani.
Alifia hapa nyumbani kwa sababu alikuwa ndo anapokea sindano za masaa akiwa hapa nyumbani. Hakuwa seriously indeed kama siku ngapi, hapana. Alizidiwa siku hiyo moja, asubuhi alikuwa anaongea. Lakini jioni ilipofika majira saa 1 hivi akawa si mtu wa kuongea tena, hawezi kuongea, hawezi kufanya chochote.
Na yule alikuwa ni kaka au ni mwana tuliongea naye mwenye nyumba?
Yupo babu yake, mjukuu wake yupo hapa, yupo ndo msemaji wa familia.
Mjukuu wake
Okay.
Yupo hapa.
Tungetupeleka kwa msemaji wa familia tujue, jamani, hapa tumefika sasa nyumbani kwa ni msiba ama sivyo, ambapo ndio tatizo liko hapa, na nia na mazungumzo tunataka tujue utaratibu ukoje, na kama kuna chochote kinahitajika cha msaada basi tuweze kuwakilisha kwa wananchi. Pia klabu ya Simba ijue kama kuna chochote wanaweza kufanya, kwa sababu mzee alikuja Dar es Salaam kwa mapenzi na mahaba ya Kagere.
Yes. Kabisa.
Ukitazama sura yake marehemu na Kagere ni kitu kimoja, naye ni shabiki wa Simba, alikwambia mpaka alinunua jezi. Kwa tuko hapa kwa sababu tu ya kuwafanikisha mzee, tunapata nafasi ya kwenda kumpumzisha.
Yeah.
Nafikiri hawampumzishii hapa eh?
Watasafirisha. Kwa hiyo kuna namba inapita hapo chini hapo. Hakikisha kama una chochote una donate, kwa sababu kuna budget inatafutwa, unachangia, kuna budget inatafutwa kiasi fulani cha pesa kwa ajili ya kusafirisha mwili.
Waambie Kiswahili, waambie Kiswahili mambo yetu.
Kwa hiyo shime shime wa Tanzania, hala hala wa Tanzania, tushiriki katika hili, tushikamane.
Tushikamane, uwe ni mapenzi ya dhati, na nisikufiche, jana tu Kagere kwenye mechi ya Azam ametoka kushinda goli. Amecheza na Azam pale Azam Complex na ameshinda. Na nilitamani niwepo pale uwanjani nimwambie yule kipenzi ambaye alikuwa na hamu na yeye kujua kama yeye ni damu yake au la, amekutoka duniani, kwa nataka nijue angeipokeaje.
Na mimi nitumie nafasi hii kumshauri mchezaji wa Simba Meddie Kagere ashiriki katika hili swala zito la kumpumzisha mzee, na kama ishu ya DNA basi ifanyike, iendelee, zinaweza zikachukuliwa samples kabla hajazikwa sasa hivi.
Ndio msiba. Msiba.
Ili ajithibitishie, lakini kushiriki ni jambo la muhimu zaidi.
Hata yeye
Basi ashiriki kama vile mtu ambaye amefanana naye, kama si kama
pia ambaye na mtu mwenye mahaba naye. Lakini pia jambo zuri lingine, ashiriki kama endapo kama inaweza kaa iko kweli, basi mzee apumzike kwa amani, aseme kweli Kagere alinitafuta.
Kabisa.
Jamani, tuko nyumbani mwa familia. Jamani, poleni sana msiba. Poleni sana, poleni sana, poleni sana. Poleni sana.
Asante kaka.
Bwana, ndio tulizungumza siku ile?
Ndio.
Da, ndugu yangu pole kwanza. Pole ndugu yangu, pole, pole baba. Pole, pole sana.
Tushapoa, tushapoa.
Pole pole mkuu.
Tushapoa mkuu.
Sawa sawa.
Mara ya mwisho tulizungumza mengi sana wakati mzee yuko pembeni, tulicheka na kufurahi, lakini leo hatuko naye tena. Mimi anasema vitu vingi, lakini tukisikia kutoka kwako kama msemaji wa familia italeta ahueni kwenye mioyo yetu.
Mzee amekuwa kwa muda mfupi, takriban siku 3. Lakini kikubwa zaidi ni kwamba tulipompeleka hospitali madaktari waligundua kwamba alikuwa anasumbuliwa na malaria na UTI sugu.
Na alipatiwa matibabu, kulikuwa na improvement yote baada ya kwenda hospitali?
Alipofika hospitali alipatiwa matibabu kawaida, akapata dawa, akawa anaendelea na sindano. Maana siku ya kwanza alichoma sindano, tukalazimika kwamba siku ya pili itakiwa tumpeleke tena. Of course kwa sababu alikuwa na kutokana na umri wake na alikuwa ameonekana kwamba yuko wiki, tukashauriwa kwamba mahospitalini sasa hivi hali ya COVID sio
Sio
Sio nzuri.
nzuri, kwa hasa kwa watu wenye umri kama ule.
rafiki, sio rafiki.
Kwa hiyo kwamba tukashauriwa tuweze kumhudumia hapa nyumbani, na kwa sababu tulizungumza na baadhi ya manesi wakasema watakuwa wanakuja kumchekia hata madaktari, lakini kazi ya Mungu haina makosa.
Makosa.
Basi.
Sawa sawa. Na wasifu wa marehemu ni upi huo?
Wasifu wa marehemu kama mnavyojua kwamba ni mgeni alitokea mkoani Kagera kwa nia ya kuja kushughulikia swala la mtoto wake.
Ndio.
Kwamba amefariki, alizaliwa tarehe 11 mwezi wa 10 mnamo mwaka wa 60, na kama walivyomuji toka mwanzo alikwambia alifanya shughuli zake mkoani Dodoma na mkoani ya mkoa wa Rukwa katika ile wilaya ya Sumbawanga. Basi kiufupi ndio hivyo yani, hakuna la zaidi.
Ameacha mtoto, mke au?
Aliwahi kuoa mke lakini miaka ya nyuma sana walitengana na mke wake. Kwa hiyo alikuwa mwenyewe. Na ndio maana nafikiri kilichompelekea kuja kuzungumza, kumtafuta mtoto wake ambaye anadhani kwamba ni huyu Bwana Medi.
Medi Kagere.
Kwa hiyo ndio hivyo.
Ana watoto wangapi jumla?
Na wito wako?
Wa mke wake waliyetengana kwamba alikuwa na watoto wawili, na kama ukijumlisha na huyu ambaye kama ni hivyo basi angekuwa na watoto watatu.
Okay.
Wito wako sasa, of course mzee ameshatangulia mbele haki. Wito wako kwa ambaye alikuwa ndio mfikiri ni sababu ya yeye kuja mjini. Wito wako kwako ni upi?
Swala hilo nafikiri baba yake ndiye alikuwa angeweza kulisemea zaidi, lakini kama ni kweli yeye ni mzee alikuwa ni baba yake, basi ni swala la atubu tu, kwa sababu mzee mpaka anakufa mimi nilikuwepo, alikuwa akitaja jina la Medi Kagere.
Medi Kagere.
Okay.
Mpaka neno lake la mwisho la anakata roho alisema Medi, Medi, me, basi akakata roho.
Du. Na hakusema maneno mengine yoyote.
Hapana, zaidi alikuwa akimuita Medi, na mimi nikawa namwambia pumzika kwa amani, pumzika kwa amani. Mungu akachukua roho yake.
Alikuwa anaizungumza kwa hasira ama alikuwa anaizungumza kwa
Mimi nifikiri labda kwa mawazo yangu kwamba pengine alikuwa amemkasirikia. Sasa mara nyingi anaona kama sasa nafika mwisho, labda anamuita ili aweze kumsamehe Bwana, kumuomba msamaha, Bwana amekusamehe, ili aweze kwenda kwa amani.
Sudi, umeona cha kujifunza. Mimi wakati tunaongea na mwakilishi hapa wa familia, Waswahili wanasema usikatae wito,
Kataa maneno.
kataa maneno.
Kama mzee anaweza kufunga safari kujikusanya kuja Dar es Salaam kuhakikisha na kutafuta wewe, na jitihada tulikuwa tunaziona mzee hapa alikuwa na jezi na nini, na akatoa historia ambayo ukiangalia kwa mantiki namna moja au nyingine, kwa sisi ambao tumekaa tumeangalia, unaona ina kwa hiyo ina relate.
Kuna ina relate, yani ina mahusiano mazito.
Ili wewe, ili kwangu mimi najifunza kwa ule msemo wa usikatae wito, kataa maneno, una click kwenye kichwa changu.
Yes.
Na mzee, utaratibu ukoje sasa? Tayari mzee ametangulia mbele ya haki, mzee atastirika hapa au kuna utaratibu gani?
Ya, ni kweli atastirika hapa kesho mnamo muda wa saa 6 mpaka saa 7 watu watapata chakula mahali hapa. Baada ya saa 7 kutakuwa na ibada mpaka saa 8. Baada ya saa 8 kutakuwa na utaratibu wa kuaga. Tukisha kumaliza kuaga, tutaubeba mwili wa marehemu na kwenda kuupumzisha. Kuna makaburi yako juu huko naitwa Yusuf Makamba.
Sawa sawa. Mwanzo tulisikia kwamba kuna mnafikiria utaratibu wa kusafirisha mwili kwenda kule mkoani Kagera. Kwa nini imebadilika?
Ya, ni kweli tulifikiria kufanya hivyo, lakini tulikuwa tukijua kama pengine mke wake na watoto wangeweza kupatikana ili tuweze kuwapelekea mwili, lakini sasa mpaka muda huo hatukuweza kuona juhudi zozote za wao kututafuta au kufanya lolote. Sasa tukafikia kwamba tunampelekea nani? Kwa hiyo tukaona, tukawasiliana na kuna ndugu mmoja ambaye amesema yuko njiani, amepanda basi la Fiesta asubuhi, nafikiri ataingia kwenye saa 6 saa 7 usiku. Kesho basi tutakuwa naye.
Na mlipata bahati labda ya kufanya jitihada labda kusema muwasiliane na Sudi, lete picha, wasiliana na labda afisa habari wa Simba au kiongozi wote wa Simba japo kutoa taarifa hii, mlifanya jitihada hizo?
Kwa kweli hapana, hatujafanya hivyo. Hatujafanya hivyo.
Nilikuwa namuuliza mzee kama
Na hakuna hata simu yoyote ambayo mmepokea ya kutoka kwa uongozi wa Simba au
Tumepokea simu kwa wapenzi tu na labda na viongozi wa zamani, lakini si uongozi wa sasa.
wa Simba.
kina Babra, kina Haji Manara,
Kina Haji Manara hasa mimi nilikuwa namuonyeshea kidole Manara kwa sababu yeye ndo afisa msemaji na pia afisa mahusiano, kwa sababu hili kwake ndio lingekuwa rahisi sana.
msemaji, afisa mahusiano.
Na baba mimi nafikiri ili mimi nitafikia hapa, nitaendelea tena kumtafuta kwa kadri ya uwezo wangu, japo kujua namna gani, namna moja au nyingine, sio tu kusema labda tunamwingilia Kagere, lakini mzee tayari alikuwa na mahaba na Simba. Kwa sababu tayari aliona kuna jamu yake ipo pale, alikuwa na mahaba ya Simba. Ila wito wangu mwingine mkubwa, kama mzee mwakilishi wa familia, kama Meddie Kagere sasa hivi anatazama hichi kipindi, na jana amecheza mechi na Azam ameshinda goli moja, saizi kama anatazama kipindi hichi unamwambiaje Meddie Kagere
Ninarudia vile vile kwamba sisi ambao ni ndugu jamaa wa yule mzee tupo, na bahati nzuri mama yake na mzee Kagere yupo, ni bibi, hawezi kuja huku kutokana na umri wake na hali ya hewa ilivyo. Afunge safari aende kule hata kwa yule bibi, basi wazee wanajua namna ya kuongea, unaweza ukalimaliza.
kupata radhi?
Kupata radhi.
Lakini madhara ya kuto kufanya hivyo unadhani ni nini?
Yanaweza likamtokea jambo ambalo hakutarajia. Naweza likamtokea jambo ambalo halikutarajia
Unaona sasa hivi hata
Jambo la balaa yani hapo.
la balaa, kwa sababu tunaambiwa kwamba wa Mungu wa mbinguni yupo, lakini wa duniani ni wazazi.
unahisi mfano Sudi sasa hivi umeona maendeleo ya Kagere hata kuna ufungaji na kupata first 11 kumekuwa na shida. Hauhisi kama zilikuwa ishara tosha ya kujikagua yeye? Kwa sababu hapa katikati ulisikia aligombana na ule mtu wake ambaye anamfanyia mauzo, aligombana naye, lakini wakala wake aligombana na wakala wake, lakini mbali na wakala wake amekuwa akipata namba kwa shida na akiingia anafunga kwa shida.
Wakala wake.
Hauoni kama hii ilikuwa kama vile ni alamu inampigia wakati mzee akiwa anaumwa? Itakuwa
Itakuwa. Kwa hiyo pia tutumie nafasi hii kwa mashabiki wa Simba wajitokeze kwa wingi kwenye mazishi kumpumzisha mzee.
na kusupport hili, umeona, lakini pia na yeye mwenyewe Meddie Kagere na uongozi wa Simba ujitahidi sana kuhakikisha kwamba unashiriki katika msiba huu.
Kabisa kabisa. Mzee, mimi niwape pole sisi kutokea Clouds TV na Clouds Media kwa ujumla. Kwanza sisi tunaungana na familia.
Sawa sawa.
Tunatoa pole kiasi kikubwa sana na tupo na nyinyi pamoja mwanzo mpaka mwisho.
Nashukuru.
Lakini pia niombe usituchoke, binadamu anaweza akakumbuka, Mungu akamwamsha akajikuta amekumbuka bwana kuna mzee alinitafuta. Basi kama tutapata nafasi ya kuja na Meddie Kagere hapa tukigonga hodi, naomba utufungulie na utusikize uweze kumpa radhi mtoto wake.
Bila shaka. Bila shaka.
Sawa sawa.
Asante sana.
Hamna shaka. Asante sana.
Mimi naitwa Wycliffe Winston Banyenza.
Banyeza, wewe umetokea nyumbani kabisa kwa mzee.
Mbani maeneo yale ya kwa mzee.
Sawa sawa. Unamzungumzaje mzee?
Yaani mzee naweza kusema kwamba naweza kutoa hofu wa Tanzania kama walivyokuwa wanasema kwamba mzee alikuja kutafuta kiki labda kwa Kagere. Ni kitu ambacho sio sawa kulingana na maelezo ya mzee. Ukisikiliza toka mwanzoni, yeye mlikuwa pamoja na sisi tangia mwanzoni. Yaani ni vitu viwili tofauti kama watu wanavyofikiria kwamba mzee alikuja kutafuta kiki. Ah, sio kweli.
Ajabu kutafuta.
Kule kijijini watu wanasemaje kuhusiana na issue?
Yaani kule kijijini ni watu wengi ambao walikuwa wanapiga simu na zeni mzee alikuwa anatumia mpaka simu yangu. Yaani kupiga kuuliza kwamba inakuwaje kijana wao ili aweze kwenda Bukoba akasalimia. Kwa sababu mazingira, yani vielezo vyote ambavyo yani mzee anavyokuambia, nahisi Kagere atakuwa anasikia kwamba hajatenda haki kinanili fulani hivi, kwamba angemtimizia mapenzi mzee kabla hajaondoka, hata angempata support kidogo, yani hata asingekubali kwamba ni babangu, ila angemuonyesha hata mapenzi kidogo, kulingana kwamba ni mtu ambaye amekuonyesha jitihada akatoka kule Bukoba mpaka afika huku, ungemuonyesha hata moyo kidogo kumtokatisha tamaa. Kwa mzee ndio hivyo, kwa sababu yeye alichokuwa anasema kwamba Kagere aonane naye ampeleke kule, alikuwa ananiambia yani kijana, yani we nyumbani unapajua, mitaa nyumbani kote unapajua, kwa sababu mzee alipotokea yani ndo upande wa mamangu anapozaliwa kule. Kwa hiyo mazingira ya kule yote naelewa. Bwana akikubali tu lazima twende kule, wewe utakuwa mwenyeji wake kumtambulisha tambulisha. Yani nikasema sio kesi mzee.
Mipango yenu ndio ilivyokuwa.
Ndio ilivyokuwa.
Mipango ya Mshua ilikuwa ni nini mpaka sasa hivi? Kwa sababu imeshapita miezi kibao hajakutana na mtu ambaye anadhani ni mtoto wake.
Yani
Kwa nini aliendelea kubaki Dar?
Mipango ya mzee kubaki Dar ilibaki kulingana kwamba huku Dar na ndugu. Zeni ana mipango yake ambayo alikuwa anasema kwamba ikifika mwezi wa 12 sijaonana na kijana, mimi nitarudi zangu nyumbani, ndio ilikuwa mipango yake.
Neno lako mwisho kwa Kagere, mzee ameshatangulia mbele ya haki. Una ujumbe gani kwa Kagere?
Mimi ujumbe mimi namwambia Meddie Kagere ni kwamba mzee katangulia, ila ana watoto, ana ndugu. Saa ikitokea tu aje angalie kama nani ndugu yake yuko hapa, aje anaweza kumpa mwongozo mzima ambao anaweza kaenda mpaka kijijini. Saa na ikitokea kwamba kutambika, kuna unajua kwamba kuna vitu vingine bwana tunavifanya sisi kama vijana tunavidharau, ila one time one day vinakuja kutuletea matatizo.
Kutambika sasa.
Au ndio maana sasa hivi hata ufungaji umepungua, namba apate kiasi cha kwanza.
Mbeleni. Hilo inaweza siwe tatizo, siwezi kuwa kama tatizo kwamba kwa sababu mzee wake hajawahi kumwombea mabaya. Sawa.
Zote alikuwa anaomba mema.
Alikuwa anamwombea mema. Labda unaweza ukapata mabaya endapo kama familia ikikunja au mzee akikunja, kwamba kwa nini iwe hivyo. Ila kama mzee hajakuombea mabaya hawezi mambo yako tu ile yakae sawa. Na uzuri kwamba mzee tunampumzisha huku Dar es Salaam.
Dar es Salaam, Kwa hiyo itakuwa nafasi pia ya Kagere kama ataenda kuzuru kaburi na kwenda
Akaja ndio akapate mwongozo, ampeleke huko kijijini akaone ndugu zake wengine. Yaani hivyo, yani inakuwa ni baraka tu kwamba kumkubali kwamba mimi baba yangu huyu ndo baba yangu, hakuna mtu yoyote atakayekushangaa.
Kweli.
Ushaelewa? Na ukija kuangalia kwamba yule ndo baba yangu, awe na kitu asiwe na kitu. Sasa mimi swali ambalo niko kwamba yeye angekuwa anamtafuta babake ingekuwaje?
Hilo ndio swali la msingi tunaondoka nalo. Yeye angekuwa anamtafuta babake ingekuwaje?
Ingekuwaje?
Afu baba angekaza.
Apotezewe yani.
Angepotezea.
Angejisikiaje?
Asingejisikia poa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Pole kwanza na kuuguza.
Asante, nashukuru. Pole pia wewe.
Asante sana. Sisi na tuweze tukasema sisi kama ni watoto, lakini tulikuwa naye karibu sana marehemu. Kwa kipindi chake cha harakati sisi tulikuwa tunapambana naye. Kwa muda mfupi tumeambiwa ndio ulikuwa naye mwishoni mwishoni na kufanya naye maombi. Hali ya mzee na nini hasa ulikiona wakati yupo katika hatua zake za mwisho?
Hali niliyoona kwa mzee katika hatua aliyokuwa nayo, Kwa kweli ilikuwa ni hali tata, kwa sababu kwa maelezo niliyopokea kutoka familia ilianza kama ghafla, ndio kupoteza fahamu, kutokujitambua. Lakini baada ya kufika na kufanya maombi, Babu Kagere kwa jinsi tulivyomzoea kwa huku mtaani kwetu, neema alipata ya kuzinduka tena. Na baada ya kuzinduka tena, nilimuongoza sala ya toba, akaipokea. Lakini cha kushangaza alimtaja Meddie Kagere ambayo inasadikika kuwa ni mtoto wake.
Wakati
Alisema, alitamkaje?
Aliita Kagere, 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 mwanangu, natamani nikuone. Anapenda kuniita mtume. Umwambie Kagere nampenda sana, ni mtoto wangu, ni mtoto wangu. Akanyamaza, akaanza kulia. Nikamsihi, nikambembeleza.
Alikuwa analia nini alisema? Au akusema analia nini?
Anasema tu nasikia uchungu, natamani nimuone Kagere mara moja tu. Nikaambia, je, akija utasema naye nini? Akasema nina jambo la kuongea naye. Akaambia, mtume, naweza kuongea naye ukaniitia? Nikaambia ikiwezekana kesho, kwa saizi muda umeenda na ni mtu mwenye familia yake. Kwa hiyo kesho babu naweza nikajitahidi nikamuita Kagere. Akaambia sawa. Nikaambia basi naomba nini upate chakula, sababu nimeambiwa tangia asubuhi hujapata chakula. Akasema hapana, nitakula kesho, kwa leo sitoweza. Nikaambia babu jitahidi. Akasema mtumishi, nielewe, nimechoka sana, ila nikimuona Kagere nadhani nitapata nguvu. Akaanza kuita tena Kagere, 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 Yesu amenirudisha nionane na wewe. Basi nikawasihi walete chakula, nikaambia nitakulisha mwenyewe. Akasema mimi sitaki kula chakula. Nikaambia kwa nini babu? Nikaambia Kagere huyu hapa. Akaamka kwa nguvu. Yuko wapi? Nikaambia Nikaambia ukila tu utaongea na Kagere.
Kainuka.
Akasema sawa. Basi kamkalisha pale, kaanza kumpa chakula, kumpa chakula. Akasema muiteni basi niongee naye neno tu. Nikaambia sawa, maliza kwanza kula chakula. Alipomaliza kula chakula, babu yake Kagere, mjukuu wake Kagere, akampigia
Mjukuu wake?
na babu mwenye mji huu.
Mjukuu wake.
Ehe. Aka yani kama anamdanganyishia babu, anaongea na Mapunda rafiki yake na babu. Kwa bwana njoo chumbani na huyo Kagere. Akasema kweli, yani akawa na nguvu zaidi. Basi akasema anakuja, anakuja, anakuja. Kwa hiyo tulimdanganyishia kula kwa jina la Kagere. Lakini neno kuu ambalo ameliacha kwa sisi ambao tumebaki ni upendo.
Kabisa.
Tupendane, tupendane, tupendane. Hicho.
Na yeye background yake na mambo ya imani na nini na dini yalikuwa yuko sana ama ilikuwa ni mtu aina gani?
Kwa mambo ya dini, kwa tangu nilivyomfahamu mimi, alikuwa yuko vizuri kwa jinsi ambavyo alikuwa anatetea imani yake. Kwa sababu alikuwa ni mtu wa kusali. Yani hata akiwa nyumbani ni mtu wa kufanya ibada.
Sawa sawa.
Alikuwa yuko vizuri yani.
Unatoa sasa wito gani kwa Kagere, wewe kama mtu ambaye sasa umepewa ujumbe wa mwisho? Kagere hapa kama anatutazama, watu wake wa karibu,
Viongozi wa Simba unatoa wito gani?
Mimi nadhani kwa sababu tayari mhusika mkuu ameshaondoka, ila nachomsihi Kagere kulingana na maelezo ya babu, mimi kama mtumishi, anapaswa yani jambo kuu la kufanya arudi kwenye ibada, kwa sababu haya marehemu kayatamka. Je, yale yaliyobakia kwenye kifua chake ni yapi? Sawa. Kwa hiyo amsihi Mungu, ukweli anajua mamake na marehemu, ye yupo kati, amewekwa kati. Kwa hiyo ajaribu kutetea imani yake kama jinsi mzee huyu alivyokuwa anatetea imani yake na kuliitia jina lake kila wakati. Kwa sababu kwa mtu mzima kung'ang'ania jambo lazima kwa mtu mwenye akili timamu ujiulize, kwa nini, kwa nini?
Ujiulize kuna nini?
Kwa sababu kwa Tanzania hii wazee wako wengi sana ambao wanaweza kumzaa Kagere, lakini kwa nini huo huyu?
True.
Na ukifuatilia na maelezo ya mwanzo, mimi nilivyofuatilia, Unaweza ukalinganisha kama ukapata kitu fulani. Japokuwa hatuwezi kulazimisha mtu kukubali mzazi wake, kwa sababu ni mtu mzima, anajielewa, ana utashi wake.
Kitu fulani,
Sasa kupitia utashi wake ule ule ajifikirie Mara mbili tena.
mara mbili. Failure to do that,
nini afanye na nini atende, arudi kwenye imani.
Asipofanya hivyo unahisi itakuwaje?
Siwezi kuhukumu moja kwa moja. Kiroho ni mbaya, imebeba nguvu ya maangamizi kwake. Imebeba nguvu ya maangamizi kwake, kwa sababu laiti tangia huyu mzee amejitokeza. Kwanza mimi ndio nilimwambia pasipo kumjua. Awali kabisa nilikuwa simjui. Niliitwa hapa kwa ajili ya kufanya maombi. Lakini nilipokuwa nafanya maombi nikamgusa yule mzee. Nikamwambia mzee, naona kama namtafuta mtu, simjui. Nilikuwa simjui kabisa. Akabaki anadua. Nikamwambia ninachokuambia hichi kitu ni kipo, utakipata, lakini kwa gharama. Hata mlivyokuwa mnakuja nilipata maono. Kwa sababu kutoka kwangu mpaka hapa sio mbali. Nikaja kumwambia babu, kuna kusanyiko la watu tutakutafuta sana. Uwe makini kwa kile ambacho utaulizwa na kile ambacho utajibu. Usije ukadhalilisha watu wazima wenzako. Akaambia kitu gani, mbona sikuelewi? Nikamwambia kuna watu watakutafuta, lakini cha msingi ili ufanikiwe jambo lako, dumu katika kuomba, mche Mungu kweli kweli, ili Mungu aweze kutimiza nini azima yako ambayo mimi sijui, lakini wewe ndio unajua zaidi. Kesho yake wakaniita, akasema babu ana neno la kusema na wewe. Nikaja ndio akaambia kweli kuna mtoto namtafuta. Akaambia mtoto namtafuta, unaweza kumpata na unaweza usimpate vile vile. Lakini tafuta jinsi ya kuomba ili ule moyo mgumu aliona mtoto wako Mungu aweze kuulainisha, ili aweze kukufikiria na kukupokea. Ndio akanipa ile historia kwa kifupi. Nikamwambia cha msingi tudumu kufanya nini? Kuomba.
Kwenye maombi.
Kwenye kuomba. Tumlilie Mungu juu ya hilo kwa sababu tayari ulishatenda. Na kuzini, dhambi ya kuzini na nguvu kama mauti. Kwa sababu unapomlilia huyo mtu umempata kwa njia ya kuzini. Kwa hiyo cha msingi inabidi urudi kwenye rehema. Ili nini uweze kufanikisha jambo lako na si vinginevyo.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo kweli mzee akaanza kuishi kwa staili hiyo, kuomba, kuomba, kuomba na kumwombea kijana wake. Yes.
Asante sana mchungaji.
Amina.
Pole sana.
Tunashukuru. Ni kazi ya Mungu, hatuna jinsi, kwa sababu yeye ndiye alimleta duniani na yeye ndio kamtoa. Tungekuwa sisi tuna uwezo wa kuzuia kifo cha babu, tungefanya hivyo, kwa sababu alikuwa ni kipenzi, ni mtu mcheshi, anayependwa na jamii yote kwa muda mfupi sana. Kwa hiyo hatuna namna zaidi, turudi kwenye maandiko. Amesema tushukuru kwa kila jambo maana hayo ndio mapenzi yake yamepata kutimia na hatuna namna nyingine.
kabisa,
Babu hayupo, ametwaliwa katika hali ya mwili, hatuna jinsi. Kesho mazishi, tukampumzishe kwenye nyumba yake ya milele.
Mzee baba, samahani lakini